Naam dada, asalamu alaikum. Dada ambaye kwamba unauliza kuhusu masala ya kutoa pesa ya zaka ukawapa mayatima, halikadhalika kuhusu tafsiri saim kwa pesa ya zaka. Kwanza ningependa kuambieni nyote, napenda kwamba maswali yawe kwa njia ya kuandika kwa sababu si vyema mwanamke kutoka sauti yake bila dharura. Kwa hivyo bora niandikeni, ni vizuri zaidi kwa nyinyi na kwetu vile vile. Sasa kuhusu kwanza kuwapa mayatima, hatazamwi kwamba yule ni yatima au si yatima. Uyatima si sababu ya kwamba mtoto apewe zaka. Sababu ni kwamba maskini. Huyu yatima inaweza kama ni yatima, lakini karithi mali kwa babake, hapewi zaka. Ana mali ya kutosha, ni tajiri, hapewi zaka. Lakini ikiwa huyu ni maskini, huyu yatima, basi kwa hakika yeye anastahili zaidi zaka kushinda mtu mwingine kwa uyatima wake na kwa umaskini wake. Lakini kwa sharti kwanza awe maskini, awe hawezi, hana kipato, hana njia ya kujimudu, basi hapo atapewa zaka. Wala hana msimamizi ambaye kwamba anamsimamia kumpa mahitaji yake yote anayotaka, basi atapewa zaka. Kwa hivyo tazama hizo kwanza, hao mayatima unaowapa, je, ni maskini au si maskini? Kama ni maskini, unawapa pesa zaka, hakuna mushkila yote. Ikiwa ni maskini, ikiwa si maskini, la, hapewi pesa ya zaka. Halafu kuhusu taftiri saim vile vile, la, haitumiki pesa ya zaka kwa taftiri saim, kuwafutarisha kwa mfunga. Hapana, pesa ya zaka inatumika kwa maskini wenyewe wape. Kufuturisha saim wengine na kuwa na uwezo wao wanakuja kufuturu msikitini na kwa si watu maskini yani. Lazima iwe pesa imekwenda kwa maskini, Muislamu maskini. Kwa hivyo ni hivyo. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.